Wewe ni miongoni mwa watu ambao directors na watayarishaji wa muziki naweka pamoja ambao wameweza kukivuka kikwazo cha kuto athiriwa na nini timu hizi, kwa maana umeweza kufanya kazi na Diamond, umeweza kufanya kazi na Ali, umeweza kufanya na Harmonize. Wengine ni ngumu, yani akishafanya kazi na huyu Yogo mpaka leo huwezi ona amefanya na Diamond, japo ukiongea naye anasema I wish ingekuwa hivyo, natamani.
Sasa.
Wewe umewezaje kuihandle hiyo? Hata unaona hata wanamuziki wa katika lebo hizo kama Mbosso hivyo, unaona kina Kili kule, Zuchu, wewe umewezaje hiyo mzee?
Ah, mi sifahamu kusema kweli, lakini nadhani labda ni baraka tu.
Aha.
Yeah, so sioni kitu chochote special ambacho niko nacho kinafanya labda nipate iko kibali na nini, lakini nadhani ni baraka tu za Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Vitu vingine viko nje ya hata uelewa wangu mimi mwenyewe, lakini naona nafanya kazi zinaenda tu fresh na sina shida nao, kwa sababu tu tunafanya kazi na nawaheshimu, naheshimu kazi zao, naheshimu session zangu, naheshimu kila kitu.
Aha. Oh yeah.
Kwa hiyo vitu vingine viko nje hata mimi mwenyewe ya uwezo wa kufahamu, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba sijui sasa kama itakuwa labda namna ambavyo na tweet au nafanya kazi, kwa sababu ninachoamini ninachofanya mimi ndio ninachofanya producers wengine.
Mm-mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo nadhani labda ni swala la baraka tu za Mwenyezi Mungu.
Au tuseme pia kingine ni kwamba watu wanafata uwezo wako pale, kwamba haijalishi huyu jamaa amefanya na wengine ambao mimi siko nao sawa, lakini naitaka test yake, kwa hiyo tafanyaje sasa, inabidi nije.
Na no, mimi siamini kwenye hilo. Yaani ndio maana nasema, yaani siamini kwenye labda ni unoma ndio tunamfanya mtu aje. Mimi siamini kwenye hiko. Naamini labda tu ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu mtu amekupa. Kwa sababu wako watu wengine ambao ni noma au walikuwa noma na nini, labda kidogo ilikuwa na changamoto.
Mhm.
Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye unoma.
Mhm.
Mimi nachoamini labda hiyo ni kama karama tu Mungu amekugia, labda utaongea na watu, utafanyaje. Ndio maana unaweza kukutana na mtu mwingine sio mkubwa kwenye kipato, lakini labda anaweza akawa na lugha ya kupatanisha hata watu wakubwa, labda matajiri na nini.
Mm. Kabisa kabisa.
Yaani yeye, yaani Mungu tu amempa hiyo karama kwamba wewe unakuona hata shilingi 100 ulali na njaa, lakini watu hawagombani mbele yako.
Mm.
Kwa labda inaweza ikawa tu ni hivyo, lakini mimi pia nashukuru kwa sababu pia hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenipa kidogo heshima na ukubwa, kwa sababu vimenitengenezea mazingira na picture tofauti, lakini pia vimeniongezea riziki kusema ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa mchoyo wa fadhila wa kushukuru pia nitakuwa mnafiki. Nashukuru kwa sababu napata treatment nzuri.
Mhm.
Yeah.
Au pia kwa sababu ukiwa nao you mind your own business, masuala ya kubadilisha maneno bana, ngoma ile mieyusho sijui nini, sema huyu akiwa na yule pia atasema hivyo.
Maybe. Yeah. Yeah, nadhani.
I think pia unavo handle communication now.
Yeah, nadhani. Nadhani. Japokuwa sidhani pia kama wengine wanaongea. Kwa mimi sidhani kwenye hiko. Inawezekana labda the way labda nafuatilia kile ambacho kimetukutanisha.
Aha.
Yeah, lakini mimi nadhani sana kwenye baraka, kwa sababu sidhani pia hata kama watu wengine wanachukua cha huku wanapeleka huku cha huku, kwa sababu nikisema hivyo pia nitakuwa nakosea. Labda naweza watu wakanukuu kama vile nimesema producers wenzangu,
Yeah. Kwamba kwa jamaa na waite masnichi wenzie, ndio maana wafanye na wote.
haiwezi kuwa hivyo. Yeah, no, mimi sioni hivyo.
Okay, hujui.
Mimi inawezekana labda ikawa tu baraka.
Yeah, I think umetumia neno sahihi kabisa, ni baraka.
Yeah. Yeah.
Mungu akakubariki tu uweze kufanya hivyo, au sio?
Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure.
Producer gani ambaye amekuja baada yako wewe? Sababu kuna kizazi, kila baada ya muda kuna kizazi cha production kinakuja, ambaye unaona ana potential kubwa sana, hawa youngest productions wanaofanya sasa hivi.
Nasikia wengi kusema kweli, kwa sababu kama mwaka huu nimesikia hizi trademark nyingi sana.
Aha. Yeah, sana majina mapya kabisa.
Ya, na zimekuwa zinafanya vizuri sana.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nasikia nyingi. Kwa mfano nasikia kuna mtu anaitwa Mafeeling, saini yake nasema Mafeeling make it, mkali.
Mm.
Ya, kuna producer saini yake nasema Terrio Monster, mkali. Ya, kuna mwingine inasema Wambaga Made It.
Yeah.
Kuna mmoja anaitwa Bobo nadhani, na kuna yule kwa Harmonize anaitwa nadhani wanamuita nani yule, namsahau jina, lakini anafanya kazi nzuri sana.
Mm. Okay.
Ya Kapipo mdogo wake Aba Process, ya anafanya vizuri sana.
Okay.
Yaani kwa ufupi ni kwamba kwenye swala zima la vipawa tumebarikiwa.
Kweli.
Ya, kuna naona watu wengi sana ambao wanakuja na wanafanya vizuri, akina Romy Genius ni mdogo wangu pia, yuko pale studio kwangu.
Mm-hmm.
Kwa wako wengi ambao wanakuja na wanafanya vizuri, na naona kabisa kwamba Huku sisi tunakoenda sisi kupotea kusema kweli ni pagumu sana. Sema tu ni swala la kupambana sasa kwenye kwenda kutoboa miamba migumu.
Oh yeah.
Lakini kwenye hapa nyumbani sisi tumejitosheleza. Kwa hapa nyumbani tuna kila kitu.
Mm-hmm.
Yeah.
Kazi za nje, wasanii wa nje wanatafuta pia kufanya nao kwa maana ya nje ya Tanzania.
Yeah, nafanya kazi pia.
Uh-huh.
Yeah.
Umeshafanya na nani nje?
Nishafanya kazi sana sana watu wasanii wa East Africa.
Oh, Kenya wapi?
Kenya, Uganda, Rwanda.
Mm.
Yeah, ndo nimefanya nao sana. Hasa kwa sababu kazi nyingi ambazo tumefanya hazijatoka, unashindwa mtu kumnani, lakini yeah, lakini kazi nafanya nyingi tu.
Aha, ya kusema. Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Well, nipo na Mocco Genius na kukumbusha kwamba ana ngoma yake mpya inaitwa Napendwa ambayo imetoka muda wiki kama yes, siku kadhaa zilizopita.
Wiki moja na yeah.
Tafadhali nimekuwekea link ya ngoma yake katika description ya interview hii.
Yeah.
Nenda kasikilize. Uwezo wake ni mkubwa sana upande huo pia, au vipi? Kwa hiyo sasa hivi ni Mocco Genius producer slash mwimbaji, mwanamuziki, au sio?
Yes. Yes. Yeah.
Hivi hata hip hop unapiga mzee?
Mimi kurap au beat ya hip hop?
Beat kama production.
Yeah, production nafanya ya muziki zote, lakini tatizo labda au mazoea jinsi yalivyo ya production, unachoanza nacho kinachokupeleka mjini, watu wanakuamini kwenye iko.
Mm. Yeah. Mm-mm.
Ukianza na beat labda za zuku, watu wanaamini wewe ni noma kwenye zuku.
Mm-hmm.
Kwa hiyo watu wakishaamini wewe noma kwenye zuku, na mtu mwingine alianza kwenye hip hop kaaminika yeye ni noma kwenye hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo ushajitengeneza. Ukitaka hip hop nenda Tongwe, ukitaka muziki fulani nenda basi Bongo Records, ukitaka test ya aina hii labda nenda MJ Record, hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio unakuta labda producer mmoja anafanya aina ya muziki fulani na anapata kibali cha kuwa noma kwenye huo muziki.
Yeah.
Lakini pia muziki mingine anaiweza, isipokuwa watu wengine hawaji kwake kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anafanya pia aina ya muziki huo ndio umemtambulisha.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Uko busy kiasi gani studio?
Studio busy sana tu. Busy sana, lakini ninachoshukuru kwa sababu pale home nina ndugu zangu, wadogo zangu ambao tunapambana pia.
Unao kama wangapi?
Wako watatu.
Mm-hmm.
Yeah, wako kama watatu ambao tunabadilishana mawazo, tunasaidiana, tunaelekezana vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo ubize wangu wao pia wananisaidia kwenye ku make sure kila kitu kinaenda sawa. Kama hivi nimetoka nipo kwenye interview lakini sessions zinaendelea.
Okay. Mm.
Labda siku labda nimechoka, labda napumzika kidogo, wao wataendelea, wao pia wakichoka na wananipisha mimi naendelea, na maana tunapeana muda.
Mm-hmm.
Yeah, hivyo.
Muda gani ambao akili yako inafanya kazi vizuri zaidi kwenye kiti cha production?
Yeah. Napenda sana kumix usiku.
Ah, okay.
Lakini production ya kubeat na vocal nafanya muda wote. Sana sana nafanyaga beats kwa sababu, lakini kumix sana sana napendelea usiku kwa sababu ya utulivu, hali ya hewa tu ya usiku naona kama yoga inakuwa bora kwangu mimi.
Mm. Okay.
Sana sana utulivu, studio inakuwa ina pilika pilika za watu. Unaweza ukajifungia tu milango kwa zako mwenyewe ukamix.
Mm-hmm.
Muda mwingine naweza nikatoka studio nikachukua zangu tu labda data kwenye laptop, nikafika chumbani nikakaa pia nikawa na mix. Kwa hiyo usiku ni muda mzuri sana kwangu mimi kwenye kufanya mixing.
Na unafanya kila kitu mwenyewe, kwa maana mastering mwenyewe?
Yeah, mara nyingi nafanya mwenyewe.
Aha.
Yeah, lakini ikitokea msanii amependekeza afanye kitu sehemu nyingine, niko willing pia, lakini vitu vingi nafanya mwenyewe.
Anataka mwenyewe. Okay. Mm-mm.
Nafanya beats, nafanya mixing, nafanya mastering, nafanya final ya wimbo.
Huna kazi mpya na Mario?
Kazi mpya na Mario, yeah, hapana, kazi na Mario tulizo record nyingi zimetumbukia kwenye ule shimo la maji.
Okay. Shit. Ah, ni mhanga pia.
Kwa Muhanga pia. Kwa kipindi hiki cha hapa katikati hapa kidogo hatujapata time ya kufanya session.
Okay.
Yeah, lakini tunapanga, tunapigana tu simu, vipi? Kesho basi hivyo, yani hizo tunakuwa tuko hivyo yani tuna.
Ah. Hivi Mocco, siku ambayo hard drive yako imepona, hii hapa nyimbo unaziona, utajisikiaje? Eh? Mimi naamini inabidi usherekee, pop champagne sana.
Kwa sababu hapa haijapona, lakini umenifurahisha.
Bado tuna matumaini ikitokea.
Imagine. Yani haijapona. Ulivyoniambia tu imepona, yani nafsi yangu kama nimeiona.
Eh?
Kwa sababu kwenye hard drive na nyimbo zangu 150 za kwangu, 150.
Zako 150 ulizoimba?
Kwenye hard drive.
I say.
Kwa hiyo ukiniambia imepona, yani kuna matumaini mapya unanipa, lakini kusema ukweli, yani si, yani nitashindwa kuzungumzia kusema kweli.
Mm. Oh yeah.
Yani furaha nitakayokuwa nayo itakuwa tofauti sana.
Mm.
Itakuwa miongoni mwa vitu ambavyo vimenipa nguvu sana kwenye maisha yangu.
Basi maisha yatabadilika na omba iwe hivyo, au sio?
Yeah. Yeah, inshallah heri. Mwenyezi Mungu afanye tu wepesi kusema kweli.
Yeah.
Ikiwezekana itakuwa kubwa sana kwangu.
Haujawahi kuhisi labda imani za kishirikina katika tukio hili?
Mimi sijawahi kuhisi kusema ukweli, lakini kuna kipindi unapigiwa simu na washikaji.
Wanakwambia baba mzizi huo.
Wanakupigia simu, kaka, kaka jiongeze. Sasa mzee, hard drive imekufa.
Ushavunjiwa nazi hapo wewe.
Au si imekufa hardware, haizunguki. Huyo mdudu anaingiaje huu?
Yeah.
Hivi vitu hujavielewa. Jitafu hivyo. Kwa hiyo vinakujaga muda mwingine. Lakini sasa vile vitu vingine unaangalia hii kama kiko very technical kusema kweli.
Yeah.
Yaani ukiangalia yani unaangalia hapa mwanga anaingiaje humu? Kitu kimefungwa kiko sealed hivi hivyo. Lakini unajua kitu ukishakuwa umepata changamoto, maneno yanakuwa mengi sana.
Yanakuwa mengi, yeah.
Yaani kama hivyo watu imani za kishirikina, kuonekana mzembe, kufanyaje, kuonekana huna akili. Mimi nafanya production miaka yote, mbona mzembe nimekuwa ghafla? Sisi zote mko mnaniamini, leo tu imekuwa, yaani unajua hivyo. Kwa hiyo vinatokea kusema kweli, maneno yanakuwa mengi, unasikia la huku na la huku, lakini lazima mwenyewe pia uchanganue na uwe na maamuzi pia.
Okay. Kuna watu ambao hawamzungumzi sababu ya hiyo issue sasa hivi.
Hapana, hapana.
Wote walielewa.
Ilikuwa tu shida ya mara moja, mtu kwenye kueleweshana mnasimama kidogo, mnabwatizana kidogo, lakini ile kishikaji kwamba sasa mwanangu una backup miaka yote, sio unafanyaje?
Yeah, wakaelewa.
Bro, mimi backup ninayo, hard drive ya backup iko chumbani. Vilivyokuwa humu vyote havipo kwenye backup. Kwa hivyo vipotee hivi ambavyo havipo kwenye backup kabisa.
Yeah.
Ya backup ipo, lakini sikuwa nafanya backup mara kwa mara. Kwa hiyo anakuelewesha. Sasa kwa sababu kwa kipindi hiko yeye ndo amekuwa amekosewa, lazima uwe mdogo afu mwambie bro, samahani bwana, ni hivi vimetokea, mimi pia sikukusudia.
Yeah.
Wewe inavyokuumiza mimi pia inanila, kwa sababu mimi pia imenitia hasara. Kwa hiyo nisamee, vitu vingine viendelee.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mtu yani unajua kibinadamu, ukishafanya jambo ukiwa chini ukasema nimekosea, niwie radhi, samahani. Mtu yani mtu akishindwa kukuelewa na hapo basi ana shida tu nyingine, lakini ili kibinadamu anakuelewa kabisa, kwa sababu anaona mtoto wa kiume ameona lile ni kosa na ameona ni changamoto na ameiombea radhi.
Yanaisha haraka.
Aliyakuwa anachokiombea radhi kimebomoka chenyewe tu, kimekaa kimebomoka.
Okay.
Ya kwa
Nandy ni mwanga pia? Nandy ushafanya naye?
Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao sijawahi kurecord nao kabisa.
Okay, interesting.
Yeah.
Hujawahi kufanya kazi na Nandy?
Kabisa.
Unadhani kwa nini?
Sija.
Make na imagine production yako, vocals za Nandy kitatoka kitu kinoma sana yani.
Noma sana. Noma sana. Mimi pia naonaga hivyo.
Yeah.
Yeah, lakini hatujawahi kufanya kazi. Nadhani labda kwa sababu tu hatujakuwa na ukaribu sana.
Ukaribu.
Najua kazi pia sometimes inakuwa na ukaribu, aina ya watu ambao mnazunguka nao na nini, labda kidogo tumekuwa hatupo karibu sana, lakini mimi pia nawish kufanya naye kazi kwa sababu ni msanii mnoma sana, mkali, napenda muziki wake.
Yeah. Yeah, kabisa.
Mimi ni shabiki yake pia.
Mwingine nani ambaye hujafanya naye?
Mawa generation hii. Generation hii wa sasa hivi hapa.
Yani wa kufikiria sana.
Nafikiria yani kama hivyo, nafikiria kwa sababu sio wengi sana, sijafanya kazi na wasanii wachache.
Okay. Yani wengi waishapita studio.
Wengi nimerecord nao kusema kweli.
Interesting, interesting.
Yeah.
Wakongwe Jide shafanya naye?
Jide sijafanya naye. Kwenye wakongwe wengi sana sijafanya nao.
Oh yeah.
Sijafanya na kina Mwana FA, akina AY, unajua akina Nature. Watu wengi sijafanya nao. Na akina wenyewe pia nawawish kusema kweli, kwa sababu ni brothers wametutangulia, wametuinspire.
Yeah.
Ndio wametufundisha hiki ambacho sasa hivi sisi tunakifanya na kinatuingizia riziki. Yeah, kwa hiyo na wenyewe pia nawawish.
Nani ambaye ni your favorite producer kaka zako?
Kwenye generation iliyotupita alikuwa Majani. Yeah, lakini kwenye generation ya hii ya katikati alikuwa Mr. T-Touch na Malem Ratino Mafia Pancho.
Oh yeah.
Yeah, hao ni miongoni mwa brothers ambao mimi nilikuwa nawaangalia kwa sababu kipindi ambacho Majani anafanya vizuri mimi nilikuwa mdogo, lakini mpaka nakuwa nasikia muziki wake, najifunza vitu kutoka kwake.
Wote watu wabaya kabisa.
Nilivyokuwa kuwa katikati hapa nimekutana pia na kina Mr. T-Touch, ni mmoja ya mabrother ambao mimi nimekutana nao kipindi anafanya vizuri, mimi napambana, lakini pia nilikuwa nakutana naye pia hivi face to face.
Oh, okay.
Ya, namuuliza vitu ambavyo sivifahamu, ananiambia hapa fanya hivi mdogo wangu, hiki usifanye, pambana na hiki, unajua hivyo. Lakini pia wako wengi akina Maneke ni brothers ambao wamefanya vitu vikubwa sana kwenye muziki wetu.
Okay.
Ya, wanastahiki heshima kubwa sana. Lakini wako wengi pia ambao sijawataja, haimaanishi labda sio ni thamani yao, lakini ni kwa sababu tu tupo kwenye interview sasa,
Yeah. Huwezi taja orodha yote.
lakini wote ambao wametutangulia mimi nawaheshimu sana kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Mocco, nashukuru sana kwa time yako leo mzee, au vipi?
Mimi pia nashukuru sana bro, nashukuru sana.
Na kama una lolote la kuambia mashabiki wako.
Sawa, mimi kwanza nishukuru kwa mapokezi ya wimbo wangu Anapendwa.
Yeah.
Mapokezi yamekuwa ya tofauti kidogo kwa mimi, kwa sababu ndio wimbo wangu wa kwanza, najiona kama underground kwenye hii sekta. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mapokezi, nashukuru kwa nguvu walionipa. Nimepokea simu nyingi sana, clip nyingi kutoka TikTok, lakini wimbo wetu Anapendwa unapatikana kwenye digital platforms zote, stores zote za kuuza muziki duniani. Wimbo wangu unapatikana, lakini pia Unapatikana kwenye YouTube channel yangu ya Mocco Genius na video ya wimbo Wanapendwa nadhani unatoka wiki hii hii tuliyokuwa nayo, kwa watu wasikae mbali, wa subscribe YouTube channel yangu, waka comment pia kwa ajili ya kujua nini wamekipenda, nini hawajapenda. Wasiwe ni kwani tu wawazi kwenye kunipa mawazo. Kwa hiyo nipo, nahitaji sana support, nahitaji power na nguvu yenu. Mkiendelea kunipush vitu vingine vizuri vitakuja. Kwa hiyo asanteni sana.
Nasema asante pia kwa wewe ambaye umekuwa nasi katika interview hii. Naitwa Frederick Bundala Skywalker. Fanya hivyo ambavyo amekuomba, tafadhali support good music. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.